Mwanangu, nataka uliniambia juzi kwamba anasema nataka uende kwa shangazi yako. Nataka leo nikupeleke eti. Usiwaze, unifahamu mtoto mzuri. Sasa mwanangu, leo ndo nakupeleka kwa shangazi yako. Haya mwanangu, tuondoke. Hodi.
Karibu.
Asante. Marahaba. Mama yako yupo wapi?
Yupo ndani.
Nenda kaniitie sasa aje.
Karibuni jamani.
Asante.
Shikamoo shangazi.
Marahaba mwanangu, hujambo?
Sijambo.
Kaka, baza siku nyingi.
Nzuri kabisa. Sijui za hapa nyumbani mimi.
Ah, hapa tu ni nzuri, tunamshukuru Mungu. Za huko tokaka.
Si kwetu bana. Mpaka tumewakimbia nyewe tumekuja kwenu.
Mazuri gani huko?
Nimeona tu nipite hapa na nyewe nikawatazamia nikawasalimia.
Naona hapo shangaza amekuwa kweli.
Ah, nakuwa.
Anasoma ngapi yule?
Sasa hivi yuko ya pili. Sasa hivi nimemleta kwa sababu yuko likizo. Atamani yani aje kumuona shangazi yake. Nimesema hamna shida, ngoja nikulete.
Hapo sawa, maana na mimi nimefurahi kumuona, maana toka hivi aondoke ndo kama hivyo sijaweza kuwaona. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kumfahamu na kumuona pia. Na si tupo tu hapa tunajishughulisha na shamba kama unavyoniona hivi, natoka tu shambani. Hata sijawasha moto. Niko hapo nilikuwa shamba na watoto hapa wametoka kidogo wameenda kucheza.
Wewe
Eh.
nahisi watakuwa wamekuwa wale watoto wako.
Sana amekuwa kabisa kwa utakuwa unacheza nao shangazi zangu, sawa?
Unasikia? Umeenda kuwa na wenzako.
Kwa hiyo hapa jisikie huko nyumbani, mimi shangazi yako, hapo dada zako, sawa?
Mimi shangazi yako.
Ehe. Ehe. Sasa hapa karibu sana, umesikia mtoto wangu? Kwa vipi kaka, unaondoka au ndio hivyo kwanza tukuandalie chako?
Mimi hapa sina hata muda wa kupoteza. Nilikuwa nimemleta tu kae naye kwa muda.
Hata kukaa leo penyewe kaka.
Yaani hapana kabisa. Yaani hapa mimi nilikuwa na mishemishe zangu. Ndio maana nikaona hiyo mtoto anisumbua, nikuachie kwanza ukae naye.
Basi kaka, hata usijali, kazi yake nitamwangalia. Kwa hiyo begi si ni la kwake.
Begi ni yake tu.
Sasa unaweza ukaleta hapa nikamfungia. Sasa shangazi, weka ndani nakuja, sawa? Namsindikiza hapa kwanza baba yake.
Haya, kwaheri. Kwaheri. Usikasirike.
Ah, huyo atazoea tu maana basi ndio mimi.
Yuko wapi? Mbona umechelewa?
Mama alikuwa amenituma. Sawa, nyumbani kuna wageni wamekuja. Mwanga. Wageni? Ndio wageni. Wakina nani hao? Mjomba na mtoto wake. Acha uongo. Njooni muone. Sawa. Umetuitia nini? Muda umeisha, twendeni nyumbani. Muda bado sana. Mama ndo amesema twende. Haya. We mtoto, umefuata nini hapa nyumbani? We mtoto, yaani nakuuliza hutaki kunijibu.
Huyu mtoto anaonekana anadharau.
Mtoto amekuja pamoja na mjomba. Vipi, mnaonaje katoto tukapige au?
Usimwange.
Naogopa mama asije akatuchapa.
Wewe acha uoga.
Kweli kabisa, ngojea tukafumue.
Ulitaka kufanya nini?
Amenitukana mama.
Amekutukanaje?
Nimesahau alivyonitukana.
Kwa hiyo siku hizi umeanza kunitania?
Hapana mama.
Sasa sikia watoto wangu, huyu hapa ni mdogo wenu nyie, ni mtoto wa kakaangu, sawa? Sasa huyu hapa ni mdogo wenu, ni mtoto wa kakaangu mimi, sawa? Na anamfahamu mjomba wake? Mfahamu?
Mi simfahamu.
Sawa, sasa huyu ni mtoto wa kakaangu, huyu mjomba wenu huyo anaishi mjini, ndo amekuja huku, amemleta huyu mdogo wenu, amemleta sasa hivi ni likizo, sawa? Yaani kama ilivyo likizo kwenu na kwake ni hivyo hivyo, sawa? Nacheza naye, mtaishi naye vizuri kama nyie navyowapenda, sawa? Kwa hiyo nachohitaji ni upendo kati yenu na huyu mtoto, umenielewa? Ah, na umefurahi kuwaona?
Ndio.
Ili wafahamu, sawa? Unavyoona, huyu hapa ndo mkubwa wako, huyu anaitwa Ana, alafu anayefuata anaitwa Priska, mwingine anaitwa Mariamu, mwingine anaitwa Teo, mwingine Glory. Kwa hiyo ndo utakuwa unacheza nao hivi, anaitwa Brightness, sawa? Mdogo wenu mumpende, sawa? Ametokea mjini, kwa hiyo nataka mumfundishe namna ya kuishi kijijini, sawa? Tumeelewana? Basi endeni kama navyowapenda, sawa? Haya, kacheze sasa na wenzako.